Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza kubadilisha betri ya Dell P75F, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako ili kubaini kama betri inahitaji mabadiliko. Hakikisha unaangalia kiwango cha malipo ya betri na muda wa matumizi. Ikiwa betri inachukua muda mfupi zaidi kuliko ilivyokuwa awali, ni wakati wa kubadilisha. Hatua ya moja: kuandaa vifaa. Unahitaji vifaa vifuatavyo: betri mpya ya Dell P75F, screwdriver ya nyota, torch na kanda ya kuzuia umeme. Hakikisha unapata betri sahihi kwa mfano huu ili kuepuka matatizo. Hatua ya mbili: zima kompyuta. Kabla ya kuanza, hakikisha kompyuta imezimwa kabisa na kuondoa umeme. Hatua ya tatu: ondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Weka screws mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, polepole ondoa kifuniko cha nyuma. Hatua ya nne: kutafuta betri. Baada ya kufungua kifuniko, utaona sehemu mbalimbali za ndani za kompyuta. Betri iko karibu na sehemu ya chini ya bodi ya mzunguko. Hatua ya tano: ondoa betri ya kale. Kabla ya kuondoa betri, hakikisha unachukua picha ili uweze kujua jinsi ya kuunganisha mpya. Ondoa nyaya za umeme zinazoshikilia betri. Kisha, kwa makini ondoa betri kutoka kwenye kisanduku chake. Hatua ya sita: huweka betri mpya. Chukua betri mpya na uihudumie kwenye eneo lililopo. Hakikisha inakaa vizuri na uunganishe nyaya za umeme kama ulivyoviona kwenye picha. Hatua ya saba: funga kifuniko cha nyuma. Baada ya kuweka betri mpya, funga kifuniko cha nyuma kwa kufunga screws zote ulizoziondoa awali. Hatua ya nane: jaribu kompyuta. Washa kompyuta na angalia kama inachaji betri mpya. Hakikisha unapata kiwango cha malipo sahihi. Hatua ya tisa: hii huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu mwenyewe, unaweza kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hii inapatikana katika maeneo mengi na inaweza kusaidia kukamilisha mchakato huo kwa gharama nafuu. Bei ya huduma hizi hutofautiana, lakini kawaida huanzia kati ya shilingi 2,000 hadi 5,000. Hatua ya 10: hitimisho. Kuwa na uhakika kuwa umemaliza mchakato wote ili kompyuta yako iwe na nguvu mpya. Ni muhimu kufanya ukaguzi wa kawaida wa vifaa vyako ili kuhakikisha vinafanya kazi vizuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.